Kwenye each and every single record label, shida inaanzia wapi?
Shida tukianzia kwenye Konde Gang, shida inaanzia kuwa na stylist mzuri. Nadhani wao hawana stylist.
Wanao mastylist ambao wanawaita mastylist basically.
Lakini ukiangalia kivigezo, sawa, wale ni watu ambao wanauza nguo. Umenielewa eh? Kwa sababu let's say Lilian, wewe unauza nguo.
Yeah.
Ukinivalisha mimi nguo ambazo naziuza haimaanishi kwamba wewe ni stylist.
Yeah.
Hapana, wewe ni muuzaji nguo, lakini huenda ukawa na choices nzuri ama za nguo. Sijui umenielewa. Kwa mimi nitakuja kwako kwa sababu napenda nguo unazoziuza, lakini wao wanahitajika kuwa na stylist ambaye atamwambia sawa, umechukua nguo kwa Lilian, lakini nguo vaa na hii na hii na hii utapendeza.
Yeah.
Lakini which is shida inakuja kwa sababu nimenunua nguo kwa fulani, kwa yeye mwenyewe atanivalisha. Which is kwa Konde Gang hicho kitu wanakimiss sana.
Yeah.
Na ukiangalia hata wakati Ibra anatoka tulikuwa tunaona anavaa nguo nyingi, yani anavaa kama Harmonize, na mwili wake hauruhusu kile kitu kwa sababu yeye is so tiny, alafu kuvaa nguo kubwa kubwa kwa mwili wake kinaonekana ni kama kigozi ama kimpira kinazurura zurura barabarani, alafu kimechora ramani nyingi.
Yeah.
So mwisho wa siku anakuwa hapendezi, anakuwa so weird. So kwa Konde Gang wanachomiss ni kuwa na stylist mzuri, na sio stylist tu kwa sababu kajitokeza, lakini kuwa na stylist proper ambaye akimwangalia Anjella anajua kabisa Anjella ni nguo gani akivaa anapendeza, ama ni vitu gani akiweka kwenye mwili wake vinapendeza. Kingine nataka hapo nisimame kwa Anjella. Anjella ndo female artist wao kwa sasa hivi ambaye anawakilisha First Lady.
First Lady of Konde Gang.
Yes, anajiita Black Angel.
Yeah.
Na ni kweli Black Angel, lakini ukija kuangalia kwenye muonekano wake kuna vitu vingi ambavyo haviko sawa. Na hii shida inaanzia, unajua Anjella hana Christmas nyingi sana kwenye Konde Gang. Sijui umeelewa. Kwa hiyo mtu kama yule ilibidi aende spa, afanyiwe scrub. Sorry to say this, lakini huu ndio ukweli. Afanyiwe scrub, ngozi yake ianze kupata nuru. Ikishapata nuru ndo aanze kumpaka zile simple makeup. Kwa sababu sasa hivi ngozi yake bado haijafanyiwa vitu vingi vikatoka. Sijui umeelewa. Bado kuna ule weusi wa jua ambao ukiutazama unauona. Na kwa sababu wanamfanyia less editing, wanampaka makeup ya kawaida, simple makeup, kwa hiyo inakuwa ni rahisi kuona vitu gani kwenye ngozi ya Anjella vinakosekana. So kwa sasa hivi kama Konde Gang wao wanachukua kufanya kwa Anjella ni kuanza kutengeneza ngozi yake kwanza, wampeleke spa, wamfanyie scrub, wamfanyie proper makeups nzuri, sijui umeelewa, wamvalishe nguo nzuri ambazo zitampendezesha. Mimi naweza kusema Anjella toka ameingia kwenye record label ya Konde Gang amependeza mara moja.
Naomba niambie mara moja aliyopendeza.
Utaiona hapo kuna picha yake ya gauni ndefu amevaa na mpasuo.
Yeah, a black dress like yes.
Yes. Hiyo ndo ambayo alipendeza.
What do you think, kwa sababu gani unadhani alipendeza kwenye huu muonekano ambao unasemea?
Kwa sababu unajua wenyewe wanakuambia fake it until you make it. Walitudanganya kwenye vingi, ukiangalia kwenye body, makeup, hair, sijui umeelewa. Yaani unaona kama kila kitu, location, kila kitu kilikuwa proper.
Location.
Kwa hiyo ukimuona unashtuka, huyu Anjella.
Yeah. Yeah.
Lakini sasa ukija kwenye hizi